Tena ni juma la uamsho lenye nukuu lisemalo tuamshe tena, na usimamiwa na TUCASA katika kitivo cha social kuanzia saa 2 kamili hadi saa 3 kamili usiku. Tuamshe tena katika ibada, tuamshe tena katika masomo na katika kila jambo. Usipange kukosa, ewe kijana. Wote mnakaribishwa tupate mibaraka.
Ndugu mtazamaji wa Zayoma TV, nikukaribisha tena katika siku nyingine tena ya kutazama tukio letu linaloendelea ndani ya juma hii. Tukio lililopo ni juma la uamsho na uinjilisti. Tumebahatika kuwa na wahubiri maarufu ambao tutaambatana nao katika hili juma.
Ndugu watazamaji na watu wote katika maeneo yote mbalimbali mnaopatikana katika kanda hii ya UDOM, tunawakaribisha katika mahubiri yetu yenye moto unaosema tuamshe tena. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Doto Filipo, ni mkalimani wa lugha ya Kiingereza. Nitakuwa nanyi katika hili juma katika kufanikisha kazi ya Mungu. Barikiweni sana na mkaribie.
Na kusalimu katika jina la Yesu. Tutakuwa pamoja katika masomo ya unabii ambalo lengo kubwa ni kufunua siri ambazo zimefichika hasa kuhusiana na tawala mbalimbali za dunia, lakini pia na siri kuhusu mambo ya Mungu ambayo yameandikwa katika vitabu vya unabii.
TUCASA Social 2020, tuamshe tena katika maombi, tuamshe tena katika uinjilisti, tuamshe tena.
Luka 8 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi. Anasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Kumbe ni kusudi la Mungu kwamba wengine waweze kuelewa na wengine wasielewe. Kwa nini wasielewe? Kwa sababu yawezekana linawahusu. Mwambie jirani yako linawahusu. Kwa hiyo ukikuta uelewe unabii, jua wakati mwingine ni kwa sababu linakuhusu. Tutaenda kuangalia katika unabii kuna alama mbalimbali ambazo huwa tunazitumia ili kuweza kuelewa vizuri. Mfano, kwenye unabii utasikia mnyama. Mnyama inawakilisha ufalme. Kwa hiyo tutakapokuwa tukizungumzia kuhusiana na mnyama au wanyama, jua ni wafalme au watawala ambao waliwahi kutawala dunia au watakaotawala dunia au wanaotawala dunia hata sasa. Lakini wakati mwingine imetumia maneno kama joka. Joka inamaanisha shetani. Ukisoma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6 na wa 7. Joka inawakilisha shetani. Kwa hiyo tutatumia mifano mbalimbali kuweza kuelewa unabii ambao ni muhimu sana kuweza kueleweka katika hiki kipindi chetu. Katika somo la leo limejengwa katika kitabu cha Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2 inaeleza ndoto aliyokuwa ameiona mfalme Nebukadneza. Alipokuwa amelala, aliona hiyo ndoto na akaona sanamu kubwa imechongwa ambayo anasema ilikuwa imesimama mbele yake, na kichwa chake ilikuwa ni dhahabu safi, kifua na mikono ilikuwa ni fedha, tumbo na kiuno ilikuwa ni shaba, na miguu ilikuwa ni chuma, na nyayo ilikuwa nusu chuma nusu udongo. Akawaita wale wa kutafsiri, wanajimu, Wakaldayo na watu wa aina na wachawi, wote walishindwa kuitafsiri. Akamuita Daniel. Daniel alienda mbele za mfalme, akamwomba Mungu, akaweza kuitafsiri ile ndoto. Na katika kuitafsiri kwake akamwambia hivi: maono ya kichwa chako yalikuwa kama ifuatavyo, nawe uliona, tazama, na sanamu kubwa imesimama, na kichwa ilikuwa ni dhahabu safi. Tafsiri yake akasema hivi: wewe mfalme, wewe ndiwe u kichwa cha ile sanamu, na baada yako utakuja ufalme mwingine Na baada ya ufalme huo utakuja mwingine. Na kama ulivyoona ile sanamu kwamba katika miguu yake, katika nyayo zake ilikuwa nusu chuma na nusu udongo, ndivyo itakavyokuwa. Nusu chuma, chuma na udongo haviwezi kushikamana. Kwa hiyo akamwelekeza. Alafu baada ya hapo akasema hivi, natazama ukaona jiwe kutoka mlimani, jiwe ambalo lilichongwa bila kazi ya mikono, likaipiga ile sanamu, na tazama ile sanamu ikavunjika vipande vipande, upepo ukaja ukapeperusha kila kitu, nalo jiwe likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Mfalme akawa ametekewa, anashangaa ni kitu gani hicho? Baada ya kumwelekeza hivyo, mfalme akagundua ya kwamba kumbe ndoto inaelezea historia ya ulimwengu kutoka kwa kipindi chake yeye hata Yesu anapokuja. Sasa tuangalie. Kwa hiyo katika mfululizo kuanzia kipindi cha Nebukadneza hadi kipindi Yesu anapokuja zitapita tawala mbalimbali. Kwa hiyo unabii wetu unaanzia kwa mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo ufalme wa kwanza katika dunia kulingana na kitabu cha Danieli ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Ulikuwa ni ufalme wa Babeli ambao ufalme huu ulitawala kuanzia mwaka wa 605 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 539 kabla ya Kristo. Babeli ilianzishwa na shujaa mmoja anayeitwa Nimrodi. Nimrodi ndiye ambaye alijenga mnara wa Babeli. Kwa hiyo akaanzisha ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulipanuka na kukua sana. Mji ulikuwa umejengwa, ukuta wa mji ulikuwa na futi 25 na kimo chake kilikuwa na futi 40. Kwa hiyo tunaona ni kwa jinsi gani huo mji ulikuwa ni mkubwa. Lakini pia kulikuwepo na ikulu mbili ndani ya huo mji. Licha ya ikulu mbili, kulikuwepo na bustani zinazoelea angani. Tutasema sasa hivi maarifa yameongezeka, lakini kwa watu wa zamani inasemekana walikuwa na maarifa kuliko hata kipindi chetu. Fikiria Nebukadneza alikuwa amemtengenezea mke wake bustani zinazoning'inia angani. Na huu mji pia kulikuwepo na mto ambao ulikuwa ukiingia na kutawanya, kusambaza maji katika ule mji. Kwa hiyo ulikuwa ni mji mkubwa, lakini pia lango la kuingilia ndani lilikuwa na mita 12 na urefu ilikuwa ni mita 51. Utaona ni kwa jinsi gani ambavyo ulikuwa ni mkubwa. Lakini pia ukuta wake ulikuwa umepambwa kwa madini mbalimbali kama samawati, mawaridi, lakini pia ilikuwa imechorwa michoro mbalimbali. Ndio maana utakuta wakati mwingine wale wanaosoma mambo ya historia wanasema kwamba Babeli hadi sasa hivi kuna alama zilizokuwa zimebaki, na alama ambayo ni kubwa ni alama ya simba, ulikuwa unawakilishwa na simba. Tutakuja tuone tunavyoendelea mbele. Kwa hiyo hii Babeli baadaye baada ya Nebukadneza wakapita wafalme watano. Yule mfalme wa tano alikuwa anaitwa Belshaza. Belshaza ndiye ambaye alitumia vyombo vitakatifu vya Mungu, mkono ukaandika ukutani na ufalme wake ukawa umeanguka. Jeshi la Wamedi na Waajemi likavamia na kuiteka Babeli na kuiteketeza kabisa na kuisambaratisha. Baada ya hapo kawa ndio mwisho wa Babeli, kwa sababu waliweza kusambaratishwa na Wamedi na Waajemi. Hiyo ilikuwa ni kichwa. Kichwa kinawakilisha ufalme wa Babeli ambao uliongozwa na Nebukadneza. Baada ya ufalme huo ukaja ufalme wa pili katika dunia ambao ulikuwa ni ufalme wa Wamedi na Waajemi ambao ulitawala mwaka wa 538 hadi 531 kabla ya Kristo. Kwa nini miaka inarudi nyuma? Kutoka uumbaji hadi kipindi cha gharika ilipita miaka 2000.
Ilianza kuhesabu moja ikafika 2000. Baada ya dunia kugarikishwa, miaka ilianza kuhesabika kurudi nyuma. Kwa hiyo ikaanza 1999, 1500, 900, 500, mia ngapi, ikawa inarudi nyuma hadi kipindi cha Masihi Yesu anapozaliwa, miaka ikaanza tena upya kuhesabika kutoka moja na kupanda juu. Ndio maana katika Biblia tunasema kwamba dunia imedumu kwa muda wa miaka 6,000 toka iumbwe. Lakini wanasayansi wanasema miaka milioni bilioni sijui 4 ago iliyopita, wakati Biblia ni imedumu, dunia imedumu tu kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo ndio maana miaka inarudi nyuma. Ufalme wa Medi na Wajemi nao ulitawala dunia. Katika kutawala kwao, Uajemi ndiyo inayojulikana kwa sasa kama Irani, nchi ya Irani ndiyo kipindi kile ilikuwa inaitwa Uajemi. Kwa hiyo walianzisha dola lililokuwa ni kubwa, wakatawala dunia. Lakini pia Umedi ni nchi ya Iraki. Kwa hiyo zinapakana. Walianzisha dola wakatawala dunia. Baada ya hapo ufalme wao ukaja kuangushwa. Kwa hiyo enzi ya pili ya ufalme ikawa imeangushwa, ikaja sasa ufalme wa tatu. Ufalme wa tatu ulikuwa ni ufalme wa Kiyunani au Ugiriki. Ugiriki ilitawala dunia na ilieneza sana utamaduni wake sana sana. Ndio maana tutaona kwamba hata tunaposoma biolojia, sijui kemia, maneno mengi wananukuu kutoka kwenye lugha ya Kigiriki, kwa sababu Wagiriki walieneza sana utamaduni wao. Ndio ambao walianzisha pia michezo mbalimbali, michezo ya ngumi, michezo ya kukimbia Olympics, wakiwa wanaazimisha miungu yao Olympus. Kwa hiyo wakaanzisha hiyo michezo ili kuienzi miungu yao waliokuwa wameianzisha. Walieneza sana utamaduni wao na lugha yao. Ndio maana hadi Biblia Agano Jipya ikaja kuandikwa kwa lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Nao wakatawala dunia wakiongozwa na kijana aliyekuwa anaitwa Alexander Mkuu. Wanahistoria watakuwa wanamfahamu. Alexander Mkuu ndiye aliyeongoza. Alikuwa ni kijana mdogo mwenye umri mdogo, lakini aliongoza jeshi. Ilikuwa ni jeshi la watu wachache tu, akaweza kuiangusha ngome ya Wamedi na Waajemi, akatawala dunia. Lakini naye maisha yake hayakuendelea sana, kwa sababu alikuwa anapenda sana mambo ya ulevi. Kwa hiyo akajikuta amekufa katika ulevi akiwa na umri mdogo tu. Akafa. Baada ya kufa kwake, ufalme wake ukagawanyika kwa majemedali wanne. Majemedali wanne nao wakaendelea kidogo, lakini mwisho wa siku wakashindwa. Huo ulikuwa ni ufalme wa tatu. Hiyo ni ndoto ya Nebukadneza, sanamu aliyokuwa ameiona. Ufalme wa nne ulikuwa ni ufalme gani? Ulikuwa ni ufalme wa Kirumi au Roma Empire. Huu unatawala mwaka wa 168 kabla ya Kristo, unarudi nyuma, lakini unakuja hadi mwaka wa 476 baada ya Kristo. Kwa hiyo Yesu anazaliwa katika utawala wa Kirumi. Ndio maana utakuta hata anaposulubishwa pale msalabani, anavyoteswa, maaskari wa Kirumi wako pale. Na ufalme wa Kirumi unawakilishwa na miguu katika ile sanamu, miguu ambayo ilikuwa ni ya chuma. Askari wengi wa Kirumi walikuwa wanasifika kwa sababu silaha zao nyingi zilikuwa ni za chuma. Ndio maana unajulikana kama utawala unafananishwa na chuma, kwamba ulikuwa ni utawala ambao askari wake walikuwa na chuma, vyuma vilikuwa vinatumika. Huu utawala nao uliendelea kwa muda, ukatawala dunia kuanzia huo mwaka. Baada ya kutawala dunia, na huu utawala pia ulifanya mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuyapiga mataifa yote ambayo yalikuwa yanaupinga. Ndio maana wenyewe unachukua muda mrefu zaidi. Lakini pia ndani ya huu utawala ndipo ambapo pia Na Wakristo wengi walichinjwa, tutakuja tuone mbele ya safari. Mitume wa Yesu pia walichinjwa ndani ya huu utawala, tutakuja tuone. Akina Yohana wanakatwa vichwa ndani ya huu utawala. Kwa hiyo ulikuwa ni utawala wa kikatili. Tutakuja tuone tunapoendelea na mfululizo wa masomo yetu. Kwa hiyo huu utawala wa Kirumi nao ulitawala dunia hadi 476. Baada ya kufika 476 ukavunjika. Baada ya kuvunjika ndo tunaenda kwenye nyayo. Kwenye nyayo. Maana sanamu ina nyayo. Na nyayo za kwenye miguu yake kule kwenye nyayo kuna nusu chuma, nusu udongo. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba baada ya Rumi kuvunjika ilitengeneza mataifa kumi. Mataifa kumi ambayo ilikuwa Ulaya. Ilikuwa ni majimbo Ulaya. Haya mataifa 10, kwa sababu chuma na udongo haviwezi kuungana, Biblia inatuambia kwamba hawawezi kushikamana, yani hawawezi kuungana tena kutengeneza taifa moja. Kuna mtu mmoja anaitwa Malkia Victoria. Yeye alitaka aunganishe tena Ulaya iwe kitu kimoja kwa kuwaozesha mabinti zake kwa watawala mbalimbali wa majimbo hayo ya Ulaya, lakini ikashindikana. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Kaisar. Wengine walimuona kwenye movie, sio kwenye movie. Kaisar huyu tunazungumzia enzi zile, kwamba naye alijaribu, alifanya Ujerumani itishe kule Ulaya ili kwamba iweze kutawala, lakini ilishindikana. Kuna mtu mwingine anaitwa Hitler, Adolf Hitler. Adolf Hitler naye alitaka kutawala dunia. Wengine wanasema sijui alitawala masaa 6. Masaa 6 akatawala, yani alinyamazisha dunia nzima. Hakuna taifa lililokohoa alivyokuwa ametamka kwamba mbabe asimame, hakuna aliyesimama. Lakini naye aliishia wapi? Aliishia kaburini. Kwa hiyo Biblia inaposema hawatashikamana inamaanisha kweli kweli hawawezi kuungana. Baada ya Hitler, miaka ya nyuma zaidi pia tukashuhudia vita, mataifa ya Ulaya yanapigana. Vita ya kwanza ya dunia ikapigwa, vita ya pili ikapigwa, watu wanapigana, lakini hawakuweza kumsimamisha mfalme mmoja. Wakajaribu kuunda umoja wa mataifa, sawa, wameuunda, lakini hauwezi kuunganisha mataifa yakawa kitu kimoja. Tutakuja tuone mbele kwamba ni kitu gani kitakuja kiunganishe mataifa yawe kitu kimoja. Tukashuhudia tena Uingereza wakajaribu kuunda umoja wa nchi za Ulaya. Uingereza inajitoa. Biblia inaposema hawatashikamana inamaanisha kwa hiyo yale yanayosemwa ni ya kweli na hakika. Kwa hiyo kama ni ya kweli na ya uhakika, ni kwamba kile ambacho Biblia ilikiandika kipo sahihi, na tutaweza kuona mambo makubwa ambayo Biblia iliandika tutayafunua, kwa sababu kanisa la Mungu limepewa siri ya kuyafahamu hayo. Baada ya kuiona hiyo ndoto, Mfalme Nebukadneza anaona jiwe kubwa limechongwa bila kazi ya mikono, linatoka mlimani, likaipiga ile sanamu katika miguu yake. Kwa nini napiga katika miguu? Kuonesha kwamba utawala wa mwisho kutawala dunia utakuwa ni ule ambao umegawanyika katika mataifa 10. Maana yake Ulaya ndiyo ambayo itakuwa na nguvu kuliko mataifa mengine duniani. Na baada ya hiyo Ulaya ya hayo mataifa 10 hakutakuwepo tena na ufalme mwingine. Na baada ya hapo Yesu mwenyewe atakuja, na anapokuja anasambaratisha kila kitu. Sasa sikia, jiwe linapiga sanamu katika miguu yake, sanamu inasambaratika, inapeperushwa na upepo. Jiwe linamwakilisha Yesu Kristo. Haleluya! Linamwakilisha Yesu Kristo Anaporejea mara ya pili. Wayahudi walimnukuu vibaya, walizani ya kwamba anakuja kusimamisha ufalme kwao, lakini kumbe hawakumuelewa. Kumbe yeye alikuwa anajenga ufalme, anaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana siku zile alivyokuwa amepanda mwanapunda anaenda Yerusalemu, wakawa wanatandika nguo, wanatafuta majani, wanapepelea kwamba sasa Israeli wanaenda kutawala dunia, lakini haikutokea hivyo. Anamaanisha anapokuja mara ya pili. Kwa hiyo Yesu anakuja. Yesu ndiye atakayepiga kwenye ile miguu ya sanamu. Yesu atakuja katika utawala ambao tunaongozwa na yale mataifa yenye nguvu yaliyopo Ulaya. Ndipo Yesu atakapokuja. Kwa hiyo tupo katika kipindi cha mwisho. Katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 42 kuna maneno yafuatayo. 23:42 anasema hivi: kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Huyu ni yule mwizi msalabani, anamwambia Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ufalme wa Yesu ni upi? Yesu anakuja mara ya pili. Anapokuja tutatawala pamoja naye mbinguni. Tutakapotawala naye mbinguni, huo ndio utakuwa ni ufalme ambao ameuanzisha, ambao utasambaratisha falme zote za dunia. Lakini katika kitabu cha Matendo 1 mstari wa 6 na wa 7, itakuwa ni fungu letu la mwisho. Matendo 1 mstari wa 6 na wa 7, kuna maneno yafuatayo. 6 na 7 nasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Yaani wanamuuliza Yesu kwamba wakati huu ndipo ambapo nawarudishia Waisraeli ufalme. Anasemaje? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa hiyo alivyomuuliza kwamba unawarejeshea Waisraeli ufalme, akasema si wakati wenu kufahamu. Mstari wa 11 anasema hivi: wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo Yesu atakuja vile vile kama walivyomuona naenda mbinguni, wala hakuna ufalme wote utakaosimamisha. Hakuna mtu kujidai kwamba sisi tunajua Bwana tupo katika ufalme wa Yesu kwa hapa duniani. Hakuna kitu kama hicho. Wote tunamsubiria Yesu aje mara ya pili, na atakapokuja ndiye atakayesimika ufalme ambao hautaanguka milele. Kama ni ombi lako kwamba Yesu, nikumbuke katika ufalme wako unapokuja mara ya pili, waweza ukasimama ili tuweze kuomba na Yesu aweze kutenda katika hili. Kama mwizi alivyokuwa ameomba, na sisi tunaomba vivyo hivyo kwamba Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Basi tufumbe macho tupate ombi. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu umetuongoza katika tafakari. Wana na binti zako wamesimama wakihitaji wakumbuke katika ufalme wako. Tumeona kwamba tawala zote za dunia zitapita, lakini ufalme wako utasimama milele, hautaweza kuangushwa wala kuyumbishwa na kitu chochote. Zidi kutufundisha zaidi maneno haya katika juma hili la TUAMSHE Tena, ili yakaweze kufanya mabadiliko katika maisha yetu, nasi tukawe tayari kwa ajili ya ufalme wako. Wabariki wote, kila mmoja akampatie mahitaji yake. Ndivyo tuombavyo na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Uamsho, uamsho, uamsho tena ni juma la uamsho.
Neno kuu lisemalo tuamshe tena, na usimamiwa na TUCASA katika kitivo cha social kuanzia saa 2 kamili hadi saa 3 kamili usiku. Tuamshe tena katika ibada, tuamshe tena katika masomo na katika kila jambo. Usipange kukosa, ewe kijana, wote mnakaribishwa.